The Green Voice. Yes, we are green.
Shida hata mimi nimempenda Maxi. Juzi nilisema kwamba Maxi ndio anatakiwa apewe uraia ili aweze kuchezea timu ya taifa. Nilisema juzi. Sasa hata leo nasema. Kwa hiyo nikisema Maxi ni mzuri, ina maana mimi nimekuwa Yanga? Si ujinga tu. Kila mtu ana role model yake. Yeye mtoto mdogo, Maxi mkubwa. Kama yeye amependa anavyocheza, ndio maana amekuwa Yanga. Tumieni na nyinyi busara zenu. Unaona kwamba mtu akipenda mtu fulani, basi mimi nikisema bana, mimi napenda kiongozi wa Kikristo, basi mimi nitakuwa Mkristo. Au mtu wa Mkristo asema bana, mimi napenda uongozi wa Waislamu, atakuwa Muislamu. Unaona, kila mtu lazima kila mtu anajua kiwango chake. Yeye kamwona yule anataka kucheza kama yeye. Na tuache unafiki. Huyo Nzengeli akija Simba, wote wapenzi wa Simba watampokea kwa mikono miwili. Mradi yule kasema, mnaanza kumshambulia. Lakini akija Simba wote mtaanza kufurahi. Sasa unafiki gani? Niliongea na mwalimu baada ya game na niliongea na Chasambi, na mwalimu akasema kwamba huyu ni mchezaji mojawapo bora kuliko wachezaji wote Tanzania, na atakuja kuwa mchezaji namba 1 Tanzania. Kwa hiyo mimi sitamwacha, na mimi kama mwalimu ni sawasawa na baba yake, taangalia kuangalia nimjenge vipi kisaikolojia ili aweze kuendelea. Na kila mtu anaelewa. Unaona, kitu kinachong'ara ndio kinachotazamwa sana. Na kila mpenzi wanamwangalia Chasambi kwa ajili anavyong'ara sasa hivi. Ni mtoto mdogo, miaka 20. Lakini anavyocheza kila mtu anaona. Yuko mwingine miaka 18 tukagoma, 19. Sasa sisi ndio tunatakiwa kuzilea hizi vipaji. Hakuna Kagoma anacheza mechi za kimataifa. Hakuna timu ya nje kule wanashtuka kuona hawa watoto wametoka wapi. Hawana experience, lakini mwalimu ni hodari akawaja. Sasa ajabu na wapenzi wa Simba, nyewe mnachezewa na akili na watu wa Yanga, alafu nyewe mnakubali kuchezewa. Hawa watu wa Yanga wanataka kuwaondoa nyewe kwenye mstari na nyewe mnakubali. Watu ajabu. Kuna jamaa moja juzi akazungumza, huyu hafai afukuzwe, alafu jana nasikia bana nilikosea. Wewe unakoseaje mtu mzima? Unapozungumza mpenzi wa Yanga, mpenzi wa Simba, ndio unampa nafasi mpenzi wa Yanga kushambulia. Yule mwingine mtu mzima, anaanza kutengeneza jezi, anasema atakuja Yanga. Una akili wewe bana? Sisi hatujali wachezaji wangapi wametoka Simba wameenda Yanga. Wamefanya nini Yanga? Wanaenda kukaa benchi tu. Sasa tuache haya maneno ya kitoto, tujenge timu yetu ya taifa. Na mimi kila siku nasema wachezaji wetu hawa ndio watajezea. Na naambia kweli, mtaamini huyu mchezaji atakuja kuwa hazina kwa taifa. Bado ni mtoto, ana miaka 10, 13 ya kucheza na ataweza kucheza. Kwa hiyo nasema Afrika Kusini, kabla ya miaka 13 sijui, penalty ya robo finali walikuwa wanacheza Ghana na timu ya Uruguay sijui wapi. Yule mchezaji Amoah sasa alikosa penalty. Sasa imekuwaje? Kwa hiyo akikosa basi haina shida, lakini mchezaji ambaye anang'ara na wapenzi wa Simba waelewe kwamba huyu mchezaji kwa ajili anang'ara na ana future, ndio maana watu wa Yanga wanamshambulia na nyie mnakubali kwa kuungana nao. Watu mimi nashindwa kuelewa kwa ajili gani mnacheza wanavyotaka wao mcheze. Kwa hiyo nikasema leo niwaite niwaambie, mwacheni huyo mchezaji acheze, ndio kipato chake anapitia kutoka mpira. Je, mtu wewe ukiwa unafanya kazi mahala alafu wewe mtu akija akakusimanga na kukutoa kwenye kazi, mtafurahi?